Naam, ni Tema Dema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na faida nyingine nzuri kabisa, na faida hii ni faida ya pete, pete yenye kito cha kijani. Na leo nimekuja kuizungumzia kabisa kwa uzuri, kwa sababu ina uhalisia na ina nguvu kubwa, ina mvuto mkubwa sana katika masuala ya kiliski, masuala ya kinyota na masuala mengine yote ya kibiashara. Ina nguvu na uwezo mkubwa, inavuta mali na mafanikio kwa mambo yote yaliyoharibika kwako. Kama umeharibikiwa na mambo yako, endapo ukiwa na hii pete katika kidole chako, itakwenda kukufanyia wepesi na maisha yako yote yatakwenda kukaa sawa. Lakini sio kila binadamu ana uwezo wa kuivaa pete yenye kito cha kijani. Hapana. Kama umeshawahi kusikia kuna watu wanafanikiwa wakivaa pete, ni kweli mafanikio yapo, lakini cha kuzingatia ni lazima uweze kujua nyota yako ni nyota gani na unatakiwa uvae kito cha pete rangi gani. Ukishajua ni rahisi sana kuweza kupata mafanikio. Ukishapata unachukua, hayo ni mafusho unayoona mekundu ni mafusho. Humu ndani kuna ambari jini, humu ndani kuna ngekewa, kuna manyoya ya ngekewa yamechanganywa humo, lakini kuna mvuta mvula humo ndani, lakini kuna dawa inaitwa mwanukulo kwa niaba ya kutengeneza mafusho hayo. Baada ya hapo unaweka udi na ubani, unasaga vizuri, haya ndio yanakuwa ni mafusho yako. Baada ya kuipata pete hii utafukiza asubuhi, lakini kila inapofika jioni unachukua asali, unaweza ukajaza kwenye kikombe au kwenye bakuli. Ile pete unakuwa unailaza ndani ya asali. Ikifika asubuhi unaitoa, unaisafisha vizuri, basi unaivaa, unaendelea na maisha yako mengine. Ni kweli unafanikiwa kabisa kupitia pete. Pete yenye kito cha rangi yako, pete yenye kito inayoendana na nyota yako, mafanikio yapo na utakwenda kufanikiwa kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa maradhi na vitu vingine, unasumbuliwa na maradhi mbalimbali katika mwili wako, maradhi ya uzazi, mivuto ya mapenzi, mivuto mingine, lakini pia unasumbuliwa na miguu, presha, kisukari, dawa zote hizo zipo. Karibu uweze kupata tiba iliyo bora.